Dunia ingekuwa mahali ambapo hapana burudani, ingekuwa ni kama mfupa bila nyama. Leo hii nimekuandalia burudani, nayo ni riwaya ya Bahati Yangu. Riwaya ya Bahati Yangu imeandikwa na mwandishi kwa jina Alvin Amuhaya Sungu. Riwaya hii inaendelea kupendwa na wengi. Vilevile inamlenga msikilizaji au mtazamaji wa video hii kama wewe. Riwaya hii inamlenga mwanafunzi wa chuo, mwanafunzi wa sekondari na isitoshe mpenzi au mkereketwa wa lugha. Riwaya hii inatalii na kutathmini kuhusu maisha ya binadamu na jamii kiujumla. Hamna aliyetengewa kuteseka milele. Riwaya hii inajaribu kufufua imani za jamii na adinasi mbalimbali kuhusu riziki yao ya baadaye. Vilevile, riwaya hii inakupa matumaini wewe kama mwanajamii au mtu binafsi kuhusu riziki yako ya baadaye. Jinsi ambavyo Waswahili wanasema kuugua sio kufa. Riwaya hii inakupa matumaini na kukuonyesha kuwa una matumaini ya kupata heri tena. Ili kuipata riwaya hii, naomba ujiri maduka ya vitabu au unaweza wasiliana na mwandishi kwa nambari 0700811586. Vilevile unaweza tufuatilia kwenye mitandao ya YouTube na Facebook, pia Twitter. Kuitazama video hii, naomba mpenzi au msikilizaji wa lugha, unaweza pia bonyeza subscribe kwenye chaneli yangu ya YouTube au pia kubofya like ili tuendelee kusapoti na kuendeleza vipaji vya lugha.
Boy, let me tell you my story. Nimezaliwa Mtwara, Tanzania.
Na msikilizaji au mtazamaji wa video hii, itakuwa vyema pia nikikueleza kuhusu vitabu vyetu ambavyo vimeboreshwa. Kuhusu riwaya hii ya Bahati Yangu, cover ambayo imeboreshwa kamili ndiyo hii, cover ya nyuma vile vile ndiyo hii. Nembo sahihi kuhusu kitabu ya Bahati Yangu, ukijiri maduka ya vitabu utaweza kujinyakulia au kuwasiliana na mwandishi au mchapishaji jinsi ambavyo nilikueleza hapo awali. Naam, kufikia hapo msikilizaji au mtazamaji wa video hii, jinsi ambavyo Waswahili kila mara hunena na kusema baada ya dhiki ni faraja. Nami mwandishi wa riwaya hii ya Bahati Yangu naomba niseme baada ya mikasa bahati yangu. Shukrani.
Never, never, never. Never, never, never. Give up. Never, never, never. Usikate tamaa, maana Mungu ana.